Mbele.
Mimi mwenyewe nalifikiria hilo, sio kwamba silifikirii. Na kama 50,000 hapa nafikiria kesho tukachukue vitu baadhi. 50,000 tukamnunulia mabeso kama na nini.
Ngapi? Kwa brandi zangu zote hizi 50,000 za jenea.
Usilete.
Mie nataka pesa 200,000, nataka nguo ya 300,000, nataka mkito mmoja 200,000, nataka kiatu cha 200,000, nataka makeup ya laki, nataka kwangu mchiriku, yaani kwa mchiriku, yaani kambi mzima mimi ndio nilikuwa kwanza kwa na mchiriku.
Aha. Twende. Allah. Allah. Wawa.
Hapo alipe wachani, akina Polo Mlango Kikuna.
Allah.
Nataka kwetu wanywe pombe wale sana.
Sindabokalo abuyo cheche. Balo nyuma tabashigonda.
Haleluya. Nashangaa na watu wa siku za leo wanapoandaa uzazi wajishughulisha na mambo mengi. Nashangaa na watu wa siku za leo wanapoandaa uzazi wajishughulisha na mambo mengi. Kuandaa uzazi ni kawaida, lakini sio kama leo wazazi. Kuandaa uzazi ni kawaida, lakini sio kama leo wazazi. Walishughulisha na mambo mengi yasiyo na faida, kama sio limbukeni wapotoka wazazi. Walishughulisha na mambo mengi yasiyo na faida, kama sio limbukeni wapotoka wazazi. Twenda wapi? Twenda wapi sisi kizazi cha leo? Twenda wapi? Twenda wapi na dunia ya leo? Twenda wapi? Twenda wapi sisi kizazi cha leo? Twenda wapi na dunia ya leo? Twenda kugombana, mke kugombana, kwa ajili ya maandalizi ya mke kugombana kwa ajili ya maandalizi yao. Yusufu wa kugombana na Mariamu, Yusufu wa kugombana na Mariamu, kwa nini tusige mfano wazazi? Twenda wapi? Twenda wapi sisi kizazi cha leo? Twenda wapi? Twenda wapi na dunia ya leo? Twenda wapi? Twenda wapi sisi kizazi cha leo? Twenda wapi na dunia ya leo? Mwanamke kugombana kwa ajili ya maandalizi ya uzazi. Mwanamke kugombana kwa ajili ya maandalizi ya Yusufu wa kugombana na Mariamu, Yusufu wa kugombana na Mariamu, kwa nini tusige mfano wazazi? Alipozaliwa Yesu palifanyika sherehe ya kuashiri amezaa mfalme wa ulimwengu mzima. Leo tumetoa watoto wanatoa ishara moja, ukikuta maandalizi yao ya gharama kubwa, tuige mfano kwa Mariamu alivyoandaa kwa Yesu. Alipozaliwa Yesu hapakuwa mchiriko, na kama palikuwa mchiriko ulikuwa wa Kikristo. Alipozaliwa Yesu hapakunywa vinywaji vya kulewa, na kama palikuwa vinywaji vilikuwa vya kilo. Alipozaliwa Yesu hapakuwa Na kama palikuwa mshirika walikuwa wa Kikristo. Alipozaliwa Yesu hapakujenga vinywaji vya kulewa, na kama palikuwa vinywaji vilikuwa vya kiroho. Tena wapi Wakristo na tabia za kuiga, tuondokane na ya dunia, yatapita tu. Tena wapi Wakristo na tabia za kuiga, tuondokane na ya dunia, yatapita tu.